Mheshimiwa John Salu atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Mwanyika. Mheshimiwa Tunza Malapo ajiandae.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu John Pombe Magufuli. Nashukuru chama chetu cha Mapinduzi, nashukuru wananchi wa Handeni vijijini na wadau wote walionifanya nikawepo hapa ili kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli napongeza sana juhudi zilizofanywa katika kuandaa mpango huu na namshukuru sana Mheshimiwa Mpango kwa kuandaa mpango mkakati utakaotutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Lakini ndugu zangu, si dhambi kushukuru na kupongeza juhudi zilizofanywa katika kuanzisha mikakati mikubwa ya kuanzisha miradi mikubwa katika nchi hii ambayo ni msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa uchache wa muda nitaanzia na bwawa kubwa la Stiegler's Gorge. Bwawa hili la Mwalimu Nyerere litazalisha umeme megawatt 2115, umeme wa maji, ambao ndugu zangu, umeme wa maji ndio umeme rahisi duniani kote. Kwa hiyo utachagiza maendeleo makubwa kwa viwanda vyetu vikubwa, vya kati na vidogo. Hivyo itatusaidia sana sisi wananchi wa Handeni vijijini kuongeza thamani ya mazao yetu, kwani sisi ni wakulima wazuri. Lakini sambamba na kuanzisha viwanda hivyo ambavyo tayari vimeshaanza na tuna mikakati ya kuvutia wawekezaji, lakini vile vile maji na barabara ni muhimu ili mazao hayo yaweze kufika kwenye kiwanda. Ndugu zangu, TARURA lazima tufanye mpango mkakati, bajeti iongezeke. Na vile vile viwanda vinaendana na maji. Vile vile naomba wizara yetu ya maji, tukitoka hapa tu tumefanya mpango mkakati ili tuongezee namna ya pesa ili wananchi wetu wa vijijini wapate maji safi na salama na kuweza kuendesha mitambo hiyo. Jambo jingine ni upanuzi mkubwa wa bandari zetu. Bandari zetu zimepanuliwa. Sasa lazima tutafute mbinu chochezi bandari hizi ziweze kufanya kazi, zituingizie pato. Kwa mfano, wananchi wa mkoa wa Tanga tumeshuhudia meli kubwa ya mita 200 ambayo ilibeba tani 55,000 za klinka kwa ajili ya kwenda Rwanda, lakini meli hiyo iliondoka pale Tanga ikiwa tupu. Sasa lazima tutafute mbinu chochezi ili bandari zetu ziweze kubeba mizigo, kuingiza na kutoa. Lakini nilikuwa naiomba Wizara ya Madini iweze kusaidia wachimbaji wetu wadogo wa chuma na madini ya viwandani, kwani Handeni vijijini tuna madini ya chuma na madini ya viwandani kwa wingi sana. Wachimbaji wadogo wamejitahidi. Pale tuna takriban tani zaidi 50,000 imelala pale chini ambayo waliingia mkataba na Dangote, lakini kwa bahati mbaya haijachukuliwa. Kama tungeweka mbinu chochezi, basi tani hizo zingeondoka na meli hiyo na bandari yetu ingefanya kazi, halmashauri ingepata mapato sio chini ya milioni 600, bandari yenyewe ingepata mapato sio chini ya dola milioni mia na nusu, kwa sababu mzigo huo wa tani takriban 50,000 gharama yake ya ununuzi FOB huwa ni dola milioni 4. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tutafute namna chochezi tukishirikisha Wizara ya Madini ikitusaidia ili tuweze kuwahudumia wachimbaji wetu hawa wadogo, ili tuweze kuhamasisha uingizaji wa pesa kwa kutumia bandari yetu ya Tanga. Nashukuru, naomba kuunga hoja.
Asante sana.